Lakini mwezi kama kioo, au tuite kwa lugha ya kitaalamu ni reflector. Ukimurikwa na jua, ule mwanga wa jua ukipiga pale kwenye mwezi unakuwa reflected, unamurika sehemu nyingine. Kama maji nayo vile vile, maji yanaweza yakareflect mwanga au yanaweza yakareflect picha, ukamuona mtu au kitu kwa kupitia kwenye maji. Kwa hiyo na mwezi nao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mwezi upo, dunia ni mviringo, nusu ya dunia inayomulikwa na jua ndo inakuwa mchana. Sasa mwezi huwa uko upande wa pili, ambako huku hakupati mwanga wa jua. Kwa hiyo ule mwanga wa jua unapogonga kwenye mwezi una reflect ule mwanga unapiga kwenye ardhi, sehemu ambayo ni kiza. Kwa hiyo ule mwanga wa jua mkubwa mwingi ukiwa reflected kwenye mwezi, basi kwenye kiza cha usiku watu waliokizani wanapata msaada wa kuwa wako kweupeni. Ndio akasema idha talaha, inapoliandama jua. Kisayansi wanasema ardhi yetu ni mviringo na jua nalo ni mviringo, na jua linazungukwa na sayari zote ikiwemo ardhi yetu. Kwa hiyo sayari zinazolizunguka jua zinamulikwa na jua nusu, na nusu ambayo haimulikwi na jua inakuwa iko kizani. Lakini sayari zinazunguka jua na huku zenyewe zikawa zinazunguka. Ndo wanasema kisayansi kuna mizunguko miwili ya sayari, kuna wa rotation na revolution. Rotation ina rotate yenyewe ile sayari pale ilipo, na revolution ni kwamba huku ina rotate na inazunguka kwenye duara kubwa kulizunguka jua. Kwa hiyo huu mzunguko wa kulizunguka jua ndo unatengeneza mwaka. Sayari inalizunguka jua, sayari yetu ya ardhi inalizunguka jua kwa siku 360 au kwa hisabu za solar kalenda siku 365 na robo. Lakini hivi ikienda tunapata masaa 24, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Kwa hivyo hili jua, kama sayari iko hapa, mwezi uko karibu na hii sayari, mwezi unaizunguka hii sayari, mwezi uko hapa karibu na hii sayari, unaizunguka sayari. Kwa hiyo kama jua liko huku, sayari iko hapa, upande huu unaomulikwa na jua ndo unakuwa mchana. Mwezi kama uko kwa hapa, huu mwanga wa jua ukipiga kwenye mwezi ndo watu wa huku wanaona nuru ya mwezi. Mfano wa haraka haraka huu. Kwa hiyo vimewekwa hivi vitu kwa mahesabu maalum, na ikitokezea siku nyingine sudfa mwezi na jua na ardhi zikawa ziko kwenye mstari mmoja, hili jua, ardhi iko hapa, mwezi ukakaa hapa, ndio inaambiwa mwezi umepatwa. Tumefahamia, inaambiwa jua limepatwa kwa sababu huu mwanga wa jua utakuwa unagonga kwenye mwezi moja kwa moja. Kwa hiyo kivuli cha mwezi ndio kitakuwa kimezuia eneo la dunia mchana lisipate mwanga. Basi jua limepatwa kwa sababu mwezi umekaa katikati, umeobstruct mwanga wa jua. Na kinyume chake kupatwa kwa mwezi ni kwamba dunia itakuwa ipo hapa sasa kati. Mwezi kama uko umetenguka kidogo hivi ndo unapata mwanga wa jua, lakini ukaja ukakaa huku kusikokuwa na jua ndo unaambiwa sasa mwezi umepatwa. Na kitendo hicho hutokezea kwa dakika chache tu, sio nyingi sana. Utakuwa uko kwa upande wa huku wa ardhi au upande wa huku unapata mwanga wa jua. Viko kwa mahesabu maalum, kwa masafa maalum, vinafanya kazi zake bila ya makosa. Allah ndiye kafanya hivyo, na anatumia kuviapia vitu alivyovifanya Kuwafahamisha viumbe wake wenye akili, kama wana akili, wajue hii dunia ina mwenyewe. Wanavyoona mambo yanafanyika kiufanisi, hayako kwa bahati nasibu, yanashughulikiwa, yanasimamiwa. Kwa hiyo ndo maana hutumia Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma ya kuviapia alivyovifanya, ili wenye akili wajue mfanyaji wa haya ana uwezo mkubwa, ana hikma kubwa sana. Washamsi wadhuhaha, ninaliapia jua na ninauapia mwanga wake unaoangaza eneo kubwa la dunia likawa liko kweupeni. Walqamari idha talaha, na ninauapia mwezi unapoliandama jua, mwezi ukatoa nuru kwenye eneo kubwa la ardhi lililokuwa liwe kizani, likapata msaada wa kuwa na mwanga kwa kuwepo kwa mwezi. Uqsimu bilqamari idha sata mudhian, ninauapia mwezi pale ambapo unachukua eneo kubwa la ardhi kuangazia, likatoa mwanga au nuru. Watabia shamsa talian ba'da ghurubiha, na mwezi huwa una kazi ya kufuatisha mwendo wa jua. Jua linapozama au baada ya kuzama jua, mwezi huchukua nafasi ile kuupa nuru upande uliokizani wa ardhi. Baada ya jua kuzama, mwezi unaipa nuru sehemu nyingine. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wadhalika fi an-nisfi al-awwali min ash-shahri, mwezi aghlabu huwa unatoa nuru eneo kubwa la ardhi kwenye nusu ya mwanzo ya mwezi. Wadhalika, kitendo hichi hufanyika fi nisfi al-awwali, kwenye nusu ya mwanzo min ash-shahri, ya mwezi. Talaha al-qamaru fil idaa, jua likiwa halipo, mwezi huwa unalifuatisha jua kuisaidia ardhi kupata mwanga. Mwezi unachukua mwanga kutoka kwenye jua ukaleta nuru kwenye ardhi. Wa khalafaha fi nuri, kwa hiyo ule mwezi ndo unachukua nafasi mbadala ya kutokuwepo jua ukatoa nuru ardhini. Una ulivu, yani mwezi unalilivu jua, kama maofisini kwa watu wa shifti walioingia muda fulani mpaka muda fulani wanaondoka, lakini wakiondoka hawa ni muda wa kuja watu wengine kuchukua nafasi ya ofisi. Kwa hiyo na jua likiondoka kwenye kazi zake, haswa ile ya kuipa nuru ardhi, basi nafasi hiyo huwa inaliviwa na mwezi. Wa hikmatul qasami bishamsi, hikma ya kuliapia jua, anna alalama fi waqti ghaibati shamsi anhum kal amwatu, walimwengu wakati jua linapozama wanakuwa kama wafu, wako makaburini, kizani. Kwa hiyo kuna msaada mkubwa kwa walimwengu kuletewa kitu mbadala cha kuwapunguzia makali ya kiza. Anasema Shekhe, wal hikmatul qasami, hikima ya kiapo, bishamsi, cha kuliapia jua, hikma yake ni kwamba anna alalama fi waqti ghaibati shamsi anhum, walimwengu wakati wa kuondokewa na jua, jua likishawaacha limetua, kala amwatu, wanakuwa kama wamekufa, wako kizani. Fa idha dhahara subhu, unapodhihiri wakati wa asubuhi, wabazaghati shamsu, na jua likachomoza tena baada ya kutoweka, dabbat fihimul haya, maisha yao wale waliokuwa wafu yanaanza tena. Kwa hiyo wanalala wanaamka, ni kama ni kufa na kufufuliwa. Mefahamiana? Kwa hiyo Allah kaapia kwa hikma hiyo. Wasara al-amwatu ahyaan, jua likija tena siku ya pili, wale wafu wanakuwa wako hai tena, wanaanza harakati zao za maisha.
Fantasharu liamalihim waktu adhahwati, wanasambaa walimwengu jua likichomoza kwenda kwenye amali zao, shughuli zao mbalimbali, wakati ambapo kweupe jua limekuja tena likawapa nuru. Wa hadhihi alhalatu, na hali hii tushabihu ahwali alqiyama, inafanana na hali za siku ya Kiyama, mazingira ya siku ya Kiyama. Wa waktu duha, na wakati wa asubuhi. Duha ni ule mwanga wa jua wa asubuhi, likishapanda kidogo kabla ya kufika sawasawa ya utosi. Kipindi hiki cha asubuhi ndio kinaitwa waktu duha. Wakati wa duha yushabihu istiqraru ahli aljannati fiha, huu unashabihiana na maisha ya watu watakaokuwa peponi wakati wa asubuhi. Washamsu walqamaru, na jua na mwezi, makhluqani, ni viumbe viwili alivyoumba Allah katika viumbe vyake, limasalihi albashari, vimeumbwa kwa ajili ya maslahi ya wanadamu. Washamsu walqamaru bihusban wanajmu washajaru yasjudan. Kwa hiyo jua na mwezi ni katika viumbe wa Allah. Viumbe hivi vimeumbwa limasalihi albashari, kwa maslahi ya watu. Watu ndo wananufaika zaidi, ijapokuwa viumbe hivi ni kwa maslahi ya viumbe wote, lakini wanadamu wao ndio wahusika, ndio watahiniwa, ndio wameitwa makhalifa. Hata Allah akiwasemesha usema nimefanya vyote hivi mataan lakum wa lian'amikum, kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi na wanyama wenu. Kwa hiyo mpaka tembo, viboko, vifaru, mamba wanaitwa wenu kwa sababu nyinyi mmepewa dhamana, ni makhalifa. Kwa hiyo mmeandaliwa maslahi mengi sana mapana kwa wanaojua na wanaojali, wanajua kwamba hapa wamefanyiwa na yupo mfanyaji. Walqasamu bihima, na kuvitumia viumbe viwili hivi kuviapia, muumba kuviapia viumbe vyake hivi, litanbihi, anakusudia kututanabahisha sisi viumbe wake wanadamu watahiniwa. Anatutanabahisha, anatuzindua ala ma fihima, tuzingatie yanayopatikanwa kwenye viumbe viwili hivyo, jua na mwezi, minal manafi'il azima, katika manufaa makubwa. Jua na mwezi vina manufaa makubwa sana. Jua ndilo linalosapoti maisha ya viumbe vyote. Mimea inatengeneza chakula kwenye majani yake kwa kupitia mwanga wa jua. Matunda yanazaliwa kwa msaada wa mwanga wa jua, yanapea yakapitia steji mbalimbali. Ndizi ikiwa changa hata ladha haina, huwezi kuitafuna, na embe hivyo hivyo. Lakini kadiri ikipea inapita kwenye steji mbalimbali na ladha inatofautiana sehemu mbalimbali. Ikianza kuwa changa, chungu, chufu, ikipea kidogo inakuwa kali. Hujui nani anatia ukali mle ndani ya embe. Halafu ikipea inabadilika na rangi yake ndani, badala ya kuwa nyeupe inakuwa njano. Nani anaingiza rangi hujui wewe. Halafu ikishapitiwa na masaa baada ya kupea, ikivunwa inakuwa tamu kabisa, au ikiwiva mtini na ikaanguka tamu kabisa, ina sukari. Nani kaingiza sukari? Sijui hata kama akili yako inafikiria hilo. Ndizi mbichi ladha yake tofauti, na ikiwiva pia tofauti ladha yake. Nani anafanya hivi? Allah akiviapia hivi vitu au akivitaja hivi vitu kuwaambia wanadamu, huwa anawazindua, hebu zingatieni vilivyomo katika haya mambo, mtamfahamu aliyefanya. Mkiona vilivyofanywa na mkazingatia mnayoyaona na mnayoyajua, mtafahamu uwezo wa mfanyaji. Kama ni wenye akili mtaheshimu.
Kwa hiyo hebu zingatieni kama anavyosema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Vitu vinne tu hivi mkivizingatia, mkizingatia umbo la ulimwengu, universe, mbinguni na ardhini, halafu mkizingatia hii period of time inavyotofautiana, mara usiku mara mchana, mara usiku mara mchana. Kama mtakaa mzingatie humu, mbona mna ishara nyingi za kumfahamu muumba wenu. La ayatin, mna aya nyingi, yani signs nyingi za kumfahamu muumba wenu. Lakini liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili, au liulil albabi, kwa watu wanaotumia ubongo vizuri. Albab ni jamu ya neno lubun. Lubun ni portion moja katika portion za ubongo, ambapo hapo ndo pana kazi kubwa ya mchakatuo, kupima, kuwaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale ambao wameumbwa na hizo asset na wakawa wana uwezo wa kuzitumia vizuri component za mwilini mwao wenyewe, wakizitumia vizuri wanafahamu ukweli ulivyo, kwamba haya tunayoyaona pamoja na kuja kwetu sisi duniani tukafikia hivi tulivyofikia, hatujaja wenyewe, si kwa ujanja wetu. Yupo anayetufanyia hivi, anatusimamia, anatukimu, katuandalia mahitaji yetu, katusahilishia namna ya kuyafikia na kuyatumia. Mtamfahamu tu. Hapa kaapia jua na mwezi, tena utajaza mwenyewe jua ni nini na mwezi ni nini na una kazi gani. Mwezi nao una kazi nyingi, sio kazi yake kutoa nuru tu wakati wa kiza, lakini hata mwendo wa maji yaliyo juu ya ardhi, ya baharini, ya mitoni, unakuwa controlled na mwezi. Kupwa kwa maji ya bahari, kujaa kwa maji ya bahari, mwezi unahusika. Kwa hiyo kuna vitu hata vingine hamvifahamu, lakini vinafanyika kwa makadirio ya aliyevifanya kwa kupitia hivi hivi viumbe vingine. Nyinyi kama binadamu mna mambo yenu, kuna wanyama nao wana mambo yao, kuna hivyo viumbe vya angani huko juu, mwezi, nyota, vyote vina kazi maalum, tena si moja, vina kazi nyingi mno. Lakini wenye akili wanaotumia vizuri ubongo ndo wanakuwa wananufaika. Washamsi, ninalia pia jua, wadhuhaha, na mwanga wake wa sehemu ya kwanza ya mchana, asubuhi mpaka karibu ya dhuhuri. Walqamari idha talaha, ninaua pia na mwezi unapoliandama jua. Wanahari, ninaua pia na mchana, ni wakati huo. Ninaua pia na mchana, idha jallaha, unapolidhihirisha jua, yani mchana ndo jua linaonekana, au kuja kwa jua ndo kunaanza mchana. Kwa hiyo mchana unalionyesha jua, unalidhihirisha, lipo tangu asubuhi mpaka jioni. Sasa hivi lipo hapo nje, ukiangalia halijatua bado. Kwa hiyo ni mchana ndo unalidhihirisha kwenu jua, jallaha, liko jaliyan, linaonekana. Yani wa uqsimu bin nahari, Allah anasema ninauapia mwezi, idha jalla dhulmata llaili, pale unapolimurika giza la usiku, bidhiyaihi, kwa mwangaza wake. Yani sasa hivi kama jua litatoweka utakuwa ni usiku, lakini kwa sababu jua lipo, kiza hakionekani hapa sasa hivi, kimezidiwa na mwanga wa jua. Kwa hiyo kauapia mchana, idha jalla dhulmata llaili, mchana unalimurika lile giza la usiku. Giza si lilikuwepo jana usiku, lilipoanza kuchomoza jua huku mashariki likatoa nuru yake, basi nuru ya jua imelimurika lile giza, giza likatoweka. Kwa hiyo mchana unafanya kazi hiyo, unalimurika giza lililokuwepo, kwa hiyo linaondoka, linatoweka, halionekani.
Na jua likishapita lile giza ndo litaonekana, lipo bado. Ndo mara nyingine Allah hutumia lugha yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili. Hatumia neno yulij. Ilaj ni kuingiza kitu kimoja ndani ya kingine, kuingiza. Kwa hiyo Allah huingiza usiku ndani ya mchana. Yaani sasa tuko kwenye mchana, Allah atauingiza usiku hapa hapa ndani ya huu mchana. Kwa hiyo mchana utatoweka, utaonekana usiku. Wayuliju nahara fi llaili, na huingiza mchana ndani ya usiku. Kwa hiyo mchana huu tulionao Allah atauingiza ndani ya usiku. Usiku sasa ndo utaonekana, mchana utakuwa umepotea. Pia mara nyingine hutumia yukawiru laila ala nahari. Atakwir ni kufunika au kugubika. Ala kulli hali, time ndo ile ile, lakini vinavyotokea ndo vinaiathiri ile time. Ukaona mara kuko kwenye hali hii na mara kuko kwenye hali hii, siku zinaenda. Kwa hiyo kauwa pia mchana, wanahari idha jallaha, wa uqsimu binnahari, ninauwa pia mchana, idha jalla dhulmata llaili bidhiyaihi, unapoliangaza giza la usiku kwa mwangaza wake huu mchana. Wakashafaha binurihi, halafu unakashifu usiku kwa nuru ya mchana. Usiku hata kama upo, mchana ukija, usiku hauna tena uwezo wa kubaki, unafifia, unapotea. Na mchana usiku unapotea kwa kuja nuru ya mchana, na mchana nao unapotea kwa kuja giza la usiku. Kwa hiyo mara kinakuwa kimoja kinakizidi kingine, halafu na hichi huja kikazidiwa na kingine pakabadilika. Waqala Ibn Kathir, na mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, idha jalla albasita wa adaa alkauna binurihi. Idha jalla albasita, unapodhihiri mwanga eneo pana sana la ardhi likauangazia ulimwengu, basi hapa kiza kinakuwa kinatoweka, ndo unaitwa wakati wa mchana. Kaua pia huo mchana Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa umekitoesha kiza, umekifukuza kiza. Walaili, akauwa pia na usiku, idha yaghshaha, unapoligubika jua. Kwa hiyo nuru ya jua usiku inapotea. Kwa hiyo dunia ambayo jua halionekanwi inakuwa kiza. Kama hakuna kitu mbadala kama hivyo mwezi au nyota, ndo kiza kabisa, totoro, hamuonani. Yani wa uqsimu billaili, ninauapia na usiku, idha ghatta alkauna bidhalamihi, unapoigubika dunia kwa kiza chake. Usiku unaigubika ardhi kwa kiza chake, basi inakuwa ni kiza, hapaonekani, nuru inatoweka. Walafahu bishabhihi, usiku unafunika. Walafahu, na unaizonga. Alafu au lifu ni kama kuzonga kitu kwenye kitambaa, blanketi. Kwa hiyo usiku unakuja kama unaizonga hii dunia, kama imefunikwa hivi ikatiwa kwenye bindo, kunakuwa kiza, mwanga wote unapotea. Fannaharu yujalli almamura wa yudhhiruha, kwa hiyo mchana huwa unavionyesha vitu vya ardhini na unavidhihirisha. Mchana unavionyesha vitu vilivyopo ardhini na unavidhihirisha. Walailu, na usiku, yughatiha, unavizonga, unavifunika. Wayustiruha, na unavificha. Mchana unavifichua vitu, usiku unavificha vitu vilivyopo ardhini. Qala Sawi, amesema Sawi mwanawachuoni huyu, wa utiya bilfi'li Mudari'an, tenzi zilizotumika yani sentensi zimekuja kwa fi'li mudari, sio madhi. Fi'li mudari ni kitenzi kinachoendelea. Yaghshaha, mefahamiana? Yaghshaha wallayli idha yaghshaha, na wanahari idha jallaha. Walam yakul, wala Allah hakusema ghashiyaha kwa madhi, kasema ghashaha, hakusema ghashiyaha, kaileta kwa mudhari badala ya madhi, muraatun lilfawasil, kwa kuchunga viishio vya maneno. Kama ingekuwa ni ushairi tungesema vina. Wasamai wa mabanaha, na ndo maana wale Makureshi wakasema mtume si mtume na hii Qur'ani si maneno ya Mungu, ni ushairi, kwa sababu sura zake ndo kama hivi zimepangika vizuri maneno yake. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wasamai wama banaha na wallayli wasamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Wakasema haya mashairi tu, lakini haya hayafanani na mashairi. Kila neno linalowekwa mahala fulani basi limekaa mahala ndipo na lina maana. Kwenye mashairi ukizingatia vina, inabidi wakati mwingine uweke tu neno liangukie kile kina vizuri, hata maana halina tena, useme tu kwa mujibu lilipokaa hili neno kakusudia kitu fulani mtungaji. Lakini Qur'ani haiko hivyo. Wasamai wa mabanaha, inazia pana mbingu na aliyezijenga mbingu. Sasa kama kuna mtu ana elimu ya kujua mbingu ni nini, ikoje, imeumbwa kwa material gani, uzito wake ni tani ngapi, kwa nini imekaa juu kwenye space angani tu haianguki, imezuiwa na nini? We jiulize maswali yako, jawabu zote utakazozipata yuko aliyefanya hiyo kazi na ana utaalamu wa hali ya juu. Yamefanywa hayo mambo kitaalamu. Kwa hiyo wasamai, ninazia pia na mbingu, wa mabanaha, na ninamuapa aliyezijenga. Yani wa uqsimu bilqadiri, ninamuapa yule muweza, alazimi, aliye mkuu, alladhi, ambaye bana samaa, amezijenga mbingu, wa ahkama binaiha, na jengo lake amelifanya kitaalamu vizuri, bila amadin, ziko juu kwenye space angani, hazitegemei nguzo yoyote, zipo juu angani, ni nzito, lakini hazitegemei nguzo yoyote. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, ma hii mimu iliyotumika hapo, wa ma banaha, mara nyingi ma hutumika kwa vitu visivyo na akili, man ndo hutumika kwa wenye akili. Sasa mufassiruna wanasema ma hiyo iliyopo hapo, wa ma banaha, ismu mausulun, ni jina lililofungamanishwa na kitu kingine. Bimaana man, maana yake ni man. Wasamai wa man banaha, ndo maana yake. Tunasema ma panazungumzwa kitu kisicho akili, hivyo sio maana yake. Kwa hiyo wasamai wa ma banaha, kazi ya pambingu na akajiapa yeye aliyezijenga hizo mbingu. Bimaana wasamai, ninaziapia mbingu, wa man banaha, na ninamuapa yule aliyezijenga mbingu. Walmuradu bihi Allahu rabbil alamin, anayekusudiwa ni Allah Mola wa walimwengu wote. Kajiapa mwenyewe hapa. Na tunasema hivyo kwa nini? Bidalili kaulihi ba'dahu, kwa kutegemea dalili ya kauli yake Allah iliyokuja baada ya aya hiyo au baada ya maneno hayo. Kasema wasamai wa mabanaha wal ardi wa ma tahaha, ndo huyo huyo Wa nafsin wama sawaha, ndo huyo huyo katumia neno hilo hilo au harfu hiyo hiyo, halafu akasema faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Yeye ndo mulhim aliyoweka ilham, ni built in sensor, ni kitu cha utambuzi kilichoumbiwa ndani ya umbo la kiumbe binadamu. Umefahamiana? Kila nafsi ya mtu imeumbiwa hicho kitu cha kujitambua. Mtu anajitambua, kaumbwa anajitambua. Kwa hiyo ile ukijiona wewe unajitambua, unaweza kuchagua, kupanga na kuchagua, hicho kitu umetengenezewa, hujajifanyia mwenyewe. Sasa huyo aliyetengeneza hicho ndo anayesema maneno haya. Umeumbwa vizuri, una akili, umesoma, mashallah, umepata elimu, vyote hivyo ni neema, umeneemeshwa. Yuko aliyekuandaa hivyo uwe na akili, ukiambiwa unasikia, ukitazama unaona kwa macho yako, unazingatia, unapanga na kutoa maamuzi. Yote hayo ni matayarisho ya kimaumbile umeumbiwa nayo. Lakini pia pamoja na yote hayo, anasema hapa, baada ya kuiumba nafsi, wasawaha, na akaiweka sawa, faalhamaha, akaipa ilham. Ilham ni uwezo wa kufahamu, kujitambua. Kila nafsi imepewa ilhamu ya kujua fujuraha wa taqwaha, maovu kwa hii nafsi ni yepi, kipi nafsi hii haipendi. Inajua nafsi, jambo fulani sipendi, jambo fulani sipendi. Watakuwaha, na kila nafsi imepewa uwezo wa kuchukua tahadhari na kujikinga. Nitajitahidi nisije nikafikwa na suala hili, janga hili, balaa hili. Wikaya. Umefahamiana? Kwa hiyo kila nafsi inajua zuri na baya. Yale ambayo unayapenda, madamu unayapenda, obviously yatakuwa ni mazuri, hujipendelei mabaya wewe. Na yale unayoyatahadhari, unayoyakimbia, bila shaka yatakuwa ni mabaya. Unayoyapenda ni mazuri, kuna faida unaziona kwenye hayo unayoyapenda. Unayoyachukia yatakuwa ni mabaya, kuna hasara unazitahadhari kwenye hayo ambayo wewe unayachukia. Nafsi imeumbiwa hayo, inajua kuchagua. Lakini sijui inakujaje tu nafsi ikachagua mabaya yenye kuangamiza, ikayaacha mema yanayompeleka mahala pazuri. Lakini pia sababu zipo, muda ukifika inshallah tutafahamishana. Kwa hiyo kuanzia hii aya wa nafsin wama sawaha, anajiapa yeye Allah. Wa nafsin, na iapa nafsi ya binadamu, wama sawaha, na yule ambaye katika kuitayarisha hakufanya makosa, kaiweka iko sawa sawa, katayarisha vizuri sana. Fa alhamaha fujuraha, akaipa uwezo wa kufahamu maovu yake, watakwaha, na mema yake. Salama yake anajua iko wapi, shari yake anajua iko wapi, yenye faida ni yepi, yenye madhara ni yepi. Katayarishwa hivyo binadamu. Halafu akaachwa huru, akapewa na khiari kwa lengo la kutahiniwa. Hapo itabidi tupate muda kidogo tufahamishe vizuri zaidi, lakini kwa leo twende na hivyo viapo, itatosha darsa yetu ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Washamsi wa duhaha, ninaliapia jua na uwapa na mwangaza wake, na uwapia mwangaza wa jua. Walqamari idha talaha, na ninauapa mwezi unapoliandama jua. Wanahari idha jallaha, ninauapa na mchana unapolidhihirisha jua likawa linaonekana mchana duniani kweupe, ardhini kwetu hapa. Walaili, na ninauapia usiku, idha yaghshaha, unapolifunika au unapoligubika jua, halionekani usiku jua. Wasamai wama banaha, naziapa na mbingu na aliyezijenga yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kaziapia mbingu na akajiapa yeye aliyezijenga mbingu. Wal ardi wama tahaha, ninaiapia na ardhi na aliyeitandaza. Ardhi ina eneo kubwa, watu wanasafiri mpaka wakachoka. Yuko aliyeifanya hii, kaitengeneza, akaipa eneo. Tena ardhi ni kubwa kwa sababu 70% ya ardhi imekaliwa na maji. 70% ya ardhi imekaliwa na maji. Ndio hizo bahari zetu, mito, maziwa, ni sehemu ya earth surface, ina maji juu yake. 30% tu ndo land, to mabara yetu haya na nchi zetu hizi tunazojivunia. 30% ya ardhi ndo nchi kavu. Kwa hiyo ardhi ni kubwa, eneo lake ni kubwa, watu wanasafiri mpaka wakachoka. Ina mataifa tele, lugha mbalimbali, tamaduni tofauti, wako juu ya ardhi hii, na wote wanatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Wewe fungua tu redio yako ya kawaida, domestic radio receiver, nenda kwenye medium wave au short wave, sikiliza lugha za watu huko duniani, hata huelewi wanasema nini. Allah ndo kaumba huyo. Kwa hiyo kaumba akakiapia alichokiumba, alafu anajiapa na yeye aliyekiumba hicho kitu. Wasamai wa mabanaha, ninaiapia mbingu na ninamuapa aliyeijenga mbingu. Wal ardhi wa matahaha, ninaiapia na ardhi na aliyeitandika au aliyeitandaza akaiwekea eneo kubwa. Wa nafsi wa ma sawaha, ninaiapia na nafsi ya mwanadamu na yule aliyeiweka sawa sawa katika kuitayarisha. Kimatayarisho tumewekewa matayarisho sawa sawa. Baada ya matayarisho ya kimaumbile, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, tukawekewa kwenye nafsi zetu ilham ya kujua maovu na mema, maovu na mema, mazuri na mabaya. Qad aflaha man zakaha, amefaulu atakayeitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dasaha, na kaenda patupu atakayeizika nafsi yake. Tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa zetu zijazo insha Allah taala. Kwa leo naona tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi Sheikh, leo hakuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.